Uhusiano wa kushada mmoja ni mizuri zaidi.
Nilikupenda sana oh, mfano wa maua eh.
Yaani kama utapita mbele ya wanaume malijali, mashababi wameshiba, wamekaa somewhere, wamekaa wamepumzika, na wewe pia ukapita mbele yao, kia Mungu lazima wageuke kutazama kwa sababu umeumbika sana.
Mzee Bwangija kila siku ananisikiaga tu mimi. Kwa mfamaje nani leo ndo siku yake ya kunitambua mimi. Mama yupo?
Mama ametoka.
Halo.
Asijua maana hambui maana.
Hapana, sijakuelewa. Mbinde. Mbinde.
Habari yako?
Nakusikiliza.
Nakupenda sana.
Wewe Mzee Bwangija? Mzee Bwangija?
Naitwa Janet.
Nice name. Unaishi wapi hapa?
Nimesema hivi, sivutiwi na wanaume weupe.
Janet. Janet.
Dunia usiku na mchana, vihoja vyongozana. Mji wa mzee Soni una kisanga, vitimbwi sura za inama. Mara baba katembea na mwanae, nduguzo wanalogana wenyewe. Mara baba katembea na mwanae, nduguzo wanalogana wenyewe. Oh. Dunia usiku na mchana, vihoja vyongozana. Mji wa mzee Soni una kisanga, vitimbwi sura za inama. Mara baba katembea na mwanae, nduguzo wanalogana wenyewe. Mara baba katembea na mwanae, nduguzo wanalogana wenyewe. Oh.
Najisikia nimechoka. Kazi nazo za nyumbani ndogo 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 ndogo, lakini zinachosha. Kile kisafari changu kile wamenilazimisha sana kuolewa na yule. Unafikiri mimi namhitaji? Basi tu ili kwa sababu ndio hivyo nimeshafunga naye ndoa. Mwangalie kwanza mtu mwenyewe alivyochoka. Mtu kazeeka kazeeka ngozi utafikiria vile ya kenge. Yaani hata ukimshika kule waya waya waya, mimi saa nyingine mpaka mate ananijaga mdomoni, natamani hata kutapika. Yaani simpendi simpendi, sina jinsi kwa sababu nimeshazaa naye. Nitafanyaje sasa?
Mama Janet! Mama Janet!
Be mume wangu.
Be mume wangu. Wewe.
Kaka samahani. Samahani sana kakaangu, nakuomba dakika mbili tu. Samahani sana ndugu yangu. Kama nitakuwa nakumbuka vizuri, kuna siku nilikuwa naongea na dada fulani, tulisimama pale, dada fulani ambaye ni mnene kidogo, mweusi, ana nyama nyama fulani hivi amazing. Ukapita kidogo. Ile dada nitaka nijue, unifahamishe kwanza unamfahamu?
Nafahamu ndio.
Basi itakuwa ni vizuri zaidi. Nilikuwa nataka nijue tu anaishi wapi. Samahani lakini kwa hilo.
Kwani vipi mume wangu?
Twende! Mimi nakwambia twende.
Wapi sasa?
Utaenda uende.
Sasa wewe umeshika panga.
Utaenda uende.
Wapi mume wangu? Sasa mbona unapanga hivi sasa unakwenda wapi mume wangu?
Nakwambiaje?
Eh?
Unakwenda uende.
Wapi sasa?
Unakwenda uende.
Ai, basi.
Unakwenda unanitania?
Kwani kuna nini?
Nakwambiaje? Wewe usifanye Mama Janeti. Mama Janeti, twende twende. Usitafute roho yangu. Usitafute roho yangu. Twende.
Brother, yule demu hakufai.
Anifai?
Naweza nikakupa connection anapokaa, lakini mwisho wa siku ikawa shida kwako. Unaweza ukapata matatizo ukanitafuta mimi. Niache shughuli zangu nikuhangaikie wewe.
Tatizo gani hasa mimi ambayo kulipata kwa hiyo binti?
Paulina, mimi ninakuita, nimeshakubali makosa, njoo mama tule. Hata majirani alinisema, Paulina, mimi ninakuita, nimeshakubali makosa, njoo mama tule.
Twende.
Mume wangu kwani unanipeleka wapi?
Nakwambia wewe twende, utakwenda kujionea mwenyewe huko huko. Twende, nakwambia wewe twende, utakwenda kuyaona huko huko.
Unanipeleka wapi mume wangu?
Tabia gani uliokuwa nayo?
Naenda kuona nini sasa mume wangu?
Twende!
Sasa tuna wasijana wa mume wangu.
Sasa mimi nifanyeje? Wajukuu wako utakwenda kuwafundisha nini? Kama una tabia hii.
Mume wangu. Sasa
Twende, twende, nakwambia twende.
Brother, nazungumza Kiswahili. Yule demu hakufai.
Shida kubwa hasa ni nini mpaka unasema anifai? Bro, bro. Ah, see. Mimi naitwa Mr. Popa.
Habari zenu?
Salama.
Naitwa Janet.
Nice name. Unaishi wapi hapa?
Siko mbali na hapa.
Sure. Okay. Samahani sana kama nitakuwa muda wako nitaula kidogo. Kikweli kabisa niseme ukweli ambao usiofichika. Yaani wewe ni binti ambaye ni mrembo sana. Tena mrembo mithili ya malaika. Yaani kama utapita mbele ya wanaume malijali mashababi wameshiba, wamekaa somewhere, wamekaa wamepumzika, na wewe pia ukapita mbele yao, kia Mungu lazima wageuke kutazama kwa sababu umeumbika sana.
Nashukuru.
Kikweli nisipoteze muda. Nakupenda sana.
Do you think you deserve kuwa na mimi?
Ni kweli, lakini mapenzi ni popote kule. Mapenzi hayana sehemu maalum. Kwa hiyo huwezi jua riziki yangu pengine ni kwako, leo tumekutana ndo mwanzo wa maisha yetu kati yangu mimi na wewe, that's all.
Kwangu mimi wanaume weupe kwangu nahisi kama nina allergy fulani hivi ya kuwa na wanaume weupe, so sipendezwi na wanaume weupe, sivutiwi nao kabisa. So
Oh my God. Kwa hiyo hii rangi yangu ndo sababu ya mimi kutokuwa na wewe.
yeah, exactly.
Lakini naomba nielewe basi kwanza.
Hapana.
Najua ni ngumu sana kunielewa kwa sababu ni ghafla sana, lakini najua utanielewa tu. Please try to understand.
Nimesema hivi, sivutiwi na wanaume weupe.
Janet. Janet.
Njoo mama.
Hivi wewe kunifanyia hivi mimi kweli?
Mume wangu. Mimi nimejua tumekuja hapa labda mzee Bwangija na mtoto wa kiume ili aweze kuposa mwanetu.
Wewe unajibaraguza sio?
Unajibaraguza mbele yangu wewe. Wewe, wewe. Usitafute roho yangu. Nakwambia usitafute roho yangu.
Imekuwaje?
Mama Janeti, kile nini? Nini ile?
Viatu vyangu mume wangu.
Vyangu mume wangu. Basi nakwambiaje? Wewe utakuwa kumaliziana wewe na mimi nyumbani. Mzee Bwangija nakwambia kabisa mimi nakwenda zangu nyumbani. Huyu nakwenda kumshughulikia huyu, nikirudi kwa nyumbani kwako hapa wewe ndio utakuwa bucha la nyama. Sawa? Tangulia twende. Tangulia twende. Krokodilo fankuru. Tangulia.
Baba Janet. Baba Janet.
Naam.
Mimi naenda sokoni.
Haya. Sawa, usichelewe bwana.
Nakuona kijana wangu unaendelea na harakati zako.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unatoka?
Eh.
Ah, safari njema.
Haya.
Dunia usiku na mchana, vihoja vyongozana. Mji wa mzee Soni una kisanga, vitimbwi sura za inama. Mara baba katembea na mwanae, nduguzo wanalogana wenyewe. Mara baba katembea na mwanae, nduguzo wanalogana wenyewe. Oh. Mama Fadhila analia, machozi yanamdondoka, na Robert analia, huzuni yaongezeka. Binseze analia sababu ya uchungu wa mtoto wake. Majirani wa Musia apige moyo konde anyamaze. Mara baba katembea na mwanae, nduguzo wanalogana wenyewe. Mara baba katembea na mwanae, nduguzo wanalogana wenyewe.